Alikuwa kwa Mungu. Hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Bwana katika Jumapili ya leo. Haleluya. Ninaomba ufungue Biblia yako katika kile kitabu cha Luka 4 mstari ule wa 13 hata ule mstari wa 28. Ndipo eneo ambalo Bwana ametupa siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo eneo ambalo Bwana ametupa siku ya leo tupate kujifunza maneno yake ya uzima. Ndiyo eneo ambalo Bwana ametamani mimi na wewe Jumapili ya leo tule na kunywa mezani mwake. Ninapofungua Biblia yangu katika kile kitabu cha Luka 4 mstari ule wa 13, nitasoma taratibu kadiri ambavyo Roho Mtakatifu ananiongoza. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika ile Luka 4:13, basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake, akasimama ili asome. Biblia inasema katika ule mstari wa 17, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiria masikini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakistaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Akasema, huyu si mwana wa Yusufu? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ni wakati mwingine ambao tunapata mimi na wewe tukiwa wenye nguvu na afya ili kuendelea kujifunza maneno ya Mungu na maneno ya ufalme wa Mungu wetu. Na kwa nini tunatamani tuendelee kujifunza? Tunatamani kuendelea kujifunza ni kwa sababu hapa duniani tulipo si kwetu. Hapa kwanza ninataka nikwambie hili ni eneo la adhabu. Maana baadhi ya Wakristo wanataka kuishi maisha ya starehe duniani. Wanataka kuishi maisha hapa sio kwetu. Hapa sio tulipoandaliwa kabisa wanadamu kuishi. Kwa hiyo unapopata shida, unapopata tabu, unapopata aina yote ya adha, ujue hapa ni mahali pa kupita. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukisoma Biblia toka mwanzo, mwanadamu hakukusudiwa kuishi duniani, na wala hakuna sehemu inayosema mwanadamu ataishi dunia hii, bali Bwana alimwandalia yule Adamu wa kwanza pamoja na Hawa sehemu ambayo ni nzuri kwenye bustani ya Edeni, mahali ambapo walikuwa wakila na kunywa na kukutana na Mungu wao. Lakini ile dhambi ilipoingia, Biblia inasema ndipo ghadhabu ya Mungu ikawa juu ya wale aliowaumba. Biblia inasema ndipo Mungu akamfukuza mwanadamu atoke kwenye bustani ya Edeni aende huko. Ndio alipofukuzwa, ndio maana unatuona tupo leo Kifuru Tanzania. Haleluya! Lakini sio maeneo tuliyokubaliwa, ili ni eneo la adhabu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu aendelee kukusaidia kuyatafakari haya. Ili sio eneo aliloandaliwa mwanadamu kuishi. Ili ni eneo ambalo baada ya kukosa, Bwana Yesu asifiwe, akatupwa akaambiwa tena nenda huko duniani. Na ukisoma bustani ndipo Bwana, ukisoma Biblia ndipo Bwana akaweka katika njia ya kuingia bustani ili mwanadamu asije akarudi tena kwenye bustani, akaweka makerubi wenye panga za moto wakilinda lile eneo mwanadamu asiingie tena. Kwa hiyo nataka niongee na wewe ambaye unatamani kuishi maisha ya kujiachia, maisha ya furaha, maisha ya anasa. Hii sio sehemu sahihi. Sehemu sahihi tumeandaliwa baada ya ushindi wa maisha haya, baada ya kushinda. Na ndio maana Yesu anasema duniani ipo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Luka ile 4, nitasoma mstari wa kwanza ili nipate kuongea na wewe kile ambacho Roho Mtakatifu ametamani niongee na wewe. Na Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu, alirudi kutoka Jordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi, na siku hizo alikuwa ali kitu, hata alipotimia aliona njaa. Yesu anatoka kubatizwa, na mara anapotoka kubatiza uko udhihirisho ulionekana. Maana Biblia inazungumza habari ya Utatu Mtakatifu ulionekana pale. Maana huyo Roho alionekana mara alipoinuka kutoka katika maji ya ubatizo, Roho Mtakatifu alitua juu yake kama ua. Na Biblia inasema na sauti ilisikika kutoka mbinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, ni msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tulimwona Mwana akitoka kutoka majini alipobatizwa, na tulimwona Roho akitua kama ua kwenye bega lake, na tuliona Baba akitoa sauti kutoka juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni maeneo machache sana kwenye Biblia ambayo kuna udhihirisho wa wazi unaonyesha Utatu Mtakatifu ukifanya kazi katika udhihirisho. Simaanishi ya kwamba sehemu nyingine hakuna Utatu Mtakatifu, naomba usiondoke na meseji hiyo, bali inamaanisha kwamba ule udhihirisho wa wazi wazi wa macho ya damu na nyama, tukiona Utatu ukifanya kazi, kwa maana Mwana amebatizwa, Roho Mtakatifu ametoa kama ua, na sauti ya Baba kutoka juu mbinguni ikidhihirisha. Na ile sauti haikuwa kwa sababu ya Yesu. Ile sauti ilikuwa ni kwa sababu ya wale waliokusanyika mahali pale kumtambulisha kwamba huyu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inazungumza katika ile Luka 4:1, anasema naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Jordan alipobatizwa, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Na katika siku hizo 40 alikuwa ali wala anywi, na pia katika hizo siku 40 alikuwa akijaribiwa. Na hili eneo Bwana ametamani nizungumze na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Wakristo wanaona wanapoanguka kwenye majaribu ni kama vile wamemkosea Mungu, ni kama vile Roho wa Bwana yuko ndani yao. Roho anaweza kukuongoza ili ukajaribiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho wa Mungu anaweza kukuongoza ukajaribiwe. Maana Biblia inasema hali amejaa Roho Mtakatifu, aliongozwa na Roho huyo Mtakatifu kwa muda wa siku 40. Maana yule Roho aliyekuwa ametua juu yake wakati wa ubatizo aliendelea kukaa ndani yake. Na hata alipomuongoza kwenda nyikani, alimuongoza kwa nia mbili, kwamba ili apate kujaribiwa, lakini pili, ili apate kujiandaa kwa ajili ya huduma iliyo mbele yake. Na Roho alimuonyesha ya kwamba huduma yako iliyo ndani yako inapaswa kuendelea kufunga, lakini majaribu yaliyo ndani yako pia unayojaribiwa inakupasa pia kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kufunga kule kulikuwa na mambo kadha. Moja ilikuwa ni kwa ajili ya kumwandaa kwa ajili ya huduma, lakini kingine watu wengi ambacho hawakioni, ilikuwa inampa nguvu kwa ajili ya kumshinda yule adui, maana aliongozwa kule pia kujaribiwa. Biblia inasema pamoja na hayo mengine yote, hata ikafika siku zile zilipotimia, alipoona alianza kuona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambiwe jiwe hili liwe mkate. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akaendelea kumjibu pale, lakini si makusudi ya neno la leo kukupitisha katika yale ambayo Yesu amejaribu kujaribiwa na akashinda, lakini ni kusudi la Yesu na pamoja na neno la leo kukuonyesha kwamba unaweza ukawa na Roho na bado Roho yule yule akakuongoza kwenye majaribu, akakupitisha kwenye majaribu. Ni moja kati ya eneo ambalo mara nyingi kanisani halifundishwi, lakini ukiongozwa na Roho katika majaribu, ina maana kwamba Bwana amekusudia kukupeleka katika viwango vingine kabisa vya kiutumishi na katika viwango vingine kabisa katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Inarudi katika ule mstari wa 13. Basi alipomaliza kila akamwacha akaenda zake kwa muda. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Biblia inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo kile, akatafuta mahali palipoandikwa. Ukisoma katika baadhi ya vitabu vingine vya Injili, unaona kwamba Yesu alipokwisha kujaribiwa akaenda, na ndipo alipotoka akapewa taarifa ya kwamba Yohana Mbatizaji amekwisha kukata kichwa. Naye kwa huzuni akatoka akaenda Galilaya, akaenda mpaka Nazareti pale alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia ndani katika sinagogi, na kama ilivyo desturi yake akapewa chuo ili apate kusoma. Lakini alipokitafuta chuo, akatafuta tafuta mahali palipoandikwa ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiria masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Biblia inasema alipomaliza kusoma akakifunga chuo chake. Alipofunga akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote walikuwemo katika lile sinagogi wakamkazia macho. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya Soma Yesu hayakuwa maneno mageni, si maneno yaliyotoka kwenye kinywa chake, maana ilikuwa ni desturi yake yeye kuingia katika masinagogi, lakini siku hiyo aliingia kwa njia tofauti, maana aliingia kipindi ambacho tayari amejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu yu juu yake. Alipewa chuo cha Nabii Isaya, lakini yeye akatafuta tafuta mahali palipoandikwa, ndipo akawasomea. Lakini watu waliokuwepo ndani ya sinagogi lile, haleluya, wakamkazia macho, kwa maana wakaliona lile neno ni neno lenye nguvu, tena ni neno lenye uzima, tena ni neno lenye ukali. Na walipoendelea kumkazia macho, akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Ninachotamani kukwambia leo ya kwamba Roho wa Bwana aliyekuwa ndani ya Kristo Yesu alimtia mafuta katika maeneo makubwa matatu kama sio manne. Kwanza ni kuwahubiria masikini habari njema, lakini pili, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa. Yapo maneno ambayo baadhi ya watu wanahubiri kwa habari ya kuwahubiria masikini habari njema. Na katika eneo hili wengi wanahubiri wakisema ya kwamba Yesu amekuja kuhubiria masikini. Masikini wanaozungumza ni masikini wale ambao ni wa mwili, ya kwamba hana hiki hana kile. Habari njema kwao ni ipi? Habari njema ni kuondoa masikini. Lakini amekuja kuwahubiria habari masikini, habari njema, wale masikini wa kiroho. Masikini inasimama kama fumbo, na wakati wote masikini ni mtu mwenye uhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ni mtu mwenye uhitaji, ni mtu ambaye anatafuta, maana bado hajapata. Ya kwamba mbingu ziliona ya kwamba dunia ina masikini wengi wa kiroho. Watu wana kiu, watu wana uhitaji, wanatafuta uzima wa milele, wanakwenda huku, wanakwenda kule, kama tulivyoona baadhi ya watu ambao walikuwa wanamuuliza Yesu, tufanye nini ili tupate kurithi ufalme wa mbinguni? Hawa ndio masikini ambao Bwana amekuja ili kuwahubiria habari njema. Masikini wenye uhitaji, uhitaji wa kujazwa neno, uhitaji wa kujifunza neno. Bwana Yesu asifiwe. Uhitaji wa kuendelea kujua kila siku iitwayo leo, wanataka kujifunza kitu chema. Yesu ametumwa na amepakwa mafuta hayo ya kwamba apate kuhubiria masikini wale wenye uhitaji wa kujifunza, wa kujua habari ya Mungu, waweze kushibishwa na kuridhishwa na hatimaye wapate kurithi ufalme wa mbinguni. Unaosoma katika mahali fulani, Yesu alikwenda kuhubiri, Biblia inasema hata makutano alikaa nao siku tatu, awali mchana wala usiku, wakifundishwa neno la Mungu. Hawa ndio masikini ambao Mungu alikuja kuwatafuta na kuwapa habari njema. Masikini wenye uhitaji wa kujifunza na kujua siri za ufalme wa mbinguni. Masikini wanaotaka kujua ni jinsi gani wataingia nao katika ule ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema alipokaa siku tatu akiwafundisha, makutano yale walikaa wakifundishwa, maana walikuwa na kiu ndani yao ya kujifunza. Biblia inasema hata alipomaliza siku ya tatu akataka kuwaruhusu wanafunzi, wakamwambia Bwana, wakiondoka hawa, kwa sababu wamekaa siku tatu hawajala, watakufa. Akawaambia, mnao nini? Akasema, tuna mikate kidogo na samaki kidogo, lakini hawezi kutosha umati wote huu. Akaambia, leteni, maana hawa ni watu ambao Bwana amenipa.
Amini. Haleluya. Akachukua mikate ile na samaki wale, akawabariki, akawapa, akawaambia nendeni. Haleluya. Unajua kapu linapobarikiwa, haleluya, kama lile mama Sarepta, linaongezeka. Hakuna muujiza mkubwa katika maisha mwingine aliyoifanya Yesu ni kama muujiza wa kulisha watu 5,000 kwa samaki wachache na mikate michache, maana kapu lilibarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Lakini ninachotaka nikueleze ni nini? Watu walikaa siku tatu awali usiku na mchana, wameziacha nyumba zao, wameacha waume zao, wameacha wake zao, wameacha watoto zao, wameacha kazi zao zote. Yamkini walikuwa wanafanya kazi, lakini wamesema hapana, maana mimi ni mtu ninahitaji kujua siri ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na siku hizo tatu Yesu aliwafundisha. Na ndio maana Yesu alikuja kuwahubiria masikini hawa habari njema. Lakini anasema amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Yesu hakuwa kiongozi au mfalme wa namna ya dunia hii. Maana marais mara nyingi tunaona katika nchi yetu ya Tanzania, wakati ule tunasherekea uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kipindi ambacho rais hutoa misamaha kwa wafungwa wengi, kutangaza misamaha, kutangaza kwamba siku ya uhuru na sisi tulikuwa watumwa, tulikuwa wafungwa chini ya mikono, basi na sisi kama tulivyopewa huruma, na sisi tunawahurumia wale ambao wanastahili kufunguliwa katika magereza. Na ndio maana kipindi hiki mara nyingi marais hutangaza kufunguliwa kwa wafungwa wengi magerezani na kuachia huru. Lakini Yesu hakuwa mtu mwenye mamlaka yote katika dunia hii wala ulimwengu huu. Hata uongozi wa mwenyekiti wa kata hakuwahi kushika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hakuja kuwafungulia wafungwa wa namna ya dunia waliofungwa kwenye magereza, maana yeye hakuwa hata mkuu wa magereza. Alikuwa ni mtu mwenye mamlaka katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana mara nyingi aliwaambia, ufalme wangu ni ufalme wa mbinguni, wala si ufalme wa duniani. Anasema amekuja kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Ni wafungwa waliofungwa katika namna ya kiroho. Wako watu ambao katika namna ya kimwili unawaona wako huru, wanatembea, wanaenda kazini na kurudi, wanaenda mashuleni na kurudi, wanaenda kwenye shughuli zao wanarudi, lakini ni wafungwa katika namna ya kiroho, wamefungwa. Wengine wamefungwa katika utumwa wa dhambi, wanajitahidi kujiachia katika dhambi, lakini shetani kwa sababu amewaweka katika magereza ya uzinzi, magereza ya umbea, magereza ya usengenyaji, magereza ya uzushi, magereza zile haziwaachii. Lakini Bwana amekuja ili kuwafungua waliofungwa. Na ndio maana Biblia inazungumza wakati mwingine katika ile Isaya 22 ya kwamba watu hawa ni watu waliotekwa, ni watu walioibiwa, ni watu waliofungwa, wamewekwa katika mashimo, wamewekwa katika magereza, na wala hakuna asemaye okoa, na wala hakuna asemaye rudisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alikuja kwa ajili ya hawa wale ambao nawaona wako huru kwa namna ya kimwili, lakini ndani yao kuna vifungo vingi, vifungo vya mateso. Haleluya! Wengine wamefungwa kwenye umaskini, wengine wamefungwa kwenye laana, lakini kila namna Yesu alipakwa mafuta na huyo Roho Mtakatifu ili apate kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Lakini anasema na vipofu kupata kuona tena. Yesu alikuja kuwafungua vipofu kuona tena. Na hili ndilo eneo ambalo leo nimetamani nizungumze kwa msaada wa Roho Mtakatifu, ili upate kujua ya kwamba ni heri ukawa kipofu wa macho ya damu na nyama uone kuliko upofu ambao Yesu alikuja kufungua. Upofu huu ndio upofu ambao unafanya leo Wakristo wengi na makanisa mengi kutokuijua kweli ya Mungu na kutoiona njia ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ni vipofu, na watu mwanzoni walikuwa wanaona, lakini nini kimetokea hapa katikati kikawafanya wawe vipofu? Maana na vipofu kupata kuona tena. Ina maana hao watu walikuwa wanaona, lakini kuna jambo lilitokea kwa namna fulani kwenye maisha yao, wakaingia katika upofu. Na upofu huu Yesu amekuja tena kuwafanya wale wasioona wapate kuona. Naomba ufungue Biblia yako katika kile kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 13 hata ule mstari wa 14. Biblia inasema, ingieni kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao humo, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu amekuja ili kuwafungua vipofu wapate kuona tena. Maana mlango tunaoendea ni mlango mwembamba, na njia tunayotembea kwenda katika uzima wa milele ni njia ambayo imesonga, ile njia ya uzimani, na wanaoiona ni wachache mno. Ina maana kuna wachache au wengi ambao ni vipofu bado hawajaiona njia, ila kuna wachache ambao wameiona njia, wanatembea katika ile njia nyembamba, tena ni njia iliyosonga, lakini njia hii inakwenda uzimani. Lakini wengi wameikimbilia njia ile ambayo ni njia pana yenye mlango mpana, lakini inawapeleka katika upotevu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja kuwafanya tena wale walio wengi vipofu wanaoingia kwenye mlango ule mpana na njia pana iendayo upotevuni, ili wapate kuona, watoke kwenye njia hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watoke kwenye njia ile. Na ndio maana mtu yule mmoja tuliyosoma Jumapili iliyopita katika ile Luka 13, tulianza mstari ule wa 22 tukaenda mpaka mstari ule wa 28. Anamuuliza mtu yule mmoja, je, Bwana, watu wanaookolewa ni wachache? Yesu akawaambia, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Jitahidi, maana mlango ni mwembamba na njia imesonga, na wale waiendeao njia hii, haleluya, ni wachache. Na Biblia inasema wengi wengi hawaioni njia hii. Yesu ametiwa mafuta kuhubiria masikini habari njema, kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena. Bwana Yesu asifiwe. Na kuachilia huru wale waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Leo Bwana ametamani tuangalie jinsi ambavyo vipofu walio wengi katika dunia hii, lakini pia wako ndani ya makanisa yanayoongozwa na vipofu, lakini pia wako katika njia pana, lakini kwa sababu ya upofu hawezi kutambua. Yesu anasema, wapendwa, tujitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia kwamba wengi watataka kuingia lakini wasiweze. Anasema katika Luka 13:25, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, Ule mlango mwembamba, ninyi mkakaa kusimama nje na kubisha mlango, mkisema, Ee Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kitu ambacho kinauma. Anasema tulikula na tujikunywa na kujifunza katika njia zako. Yesu anasema sikujui utokapo, ondoka wewe mtenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anapoitwa kwa ajili ya kuwafanya vipofu kuona tena, ili waweze kuona ule mlango mwembamba na ile njia iliyosonga iendayo uzimani, ambao ni wachache walio. Na mimi na wewe hatuko mahali hapa kwa njia nyingine yote. Tuko mahali hapa tukimruhusu Roho wa Bwana aendelee kutupa macho ya kuendelea kuona ni wapi ambapo bado hatujatengeneza na Bwana, ni wapi ambapo bado tumeiacha njia. Maana watu hawa walikuwa vipofu, watu hawa walikuwa wanaona, lakini ghafla wakawa vipofu. Ninaomba usome Biblia yako katika kile kitabu cha Ufunuo 2 mstari wa kwanza, nitasoma mpaka ule mstari wa 5, upate kuona wale ambao walikuwa na macho lakini baadaye wakaingia katika upotevu, wakaiacha njia. Biblia inasema kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na mara ya mwisho nilikwambia nyota saba maana yake ni malaika wale saba, na vile vinara saba vya dhahabu ni yale makanisa saba ambayo Bwana aliachilia ufunuo. Anasema katika ule mstari wa pili, Ufunuo 2, na yajua matendo yako na hata tabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nikiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Watu hawa wa kanisa la Efeso ni watu ambao wanaonekana hapo mwanzo walikuwa wakamilifu katika njia zote, maana walikuwa wanaendelea kujitabisha katika tabu walizonazo, waliendelea kumsubiri Bwana. Subira yao na kabisa, watu hawa wachukuliani na watu wabaya. Tena wajaribu wale mitume na kuona kwamba ni waongo. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na subira, walikuwa na uvumilivu kwa ajili ya jina la Bwana na wala hawakuchoka. Lakini ikaonekana kwao liko jambo moja ambalo wameliacha. Walikuwa mwanzo wanaona, lakini sasa ni vipofu. Nalo ni neno moja, wameacha ule upendo wao wa kwanza. Upendo wa kwanza unawapeleka kanisa la Efeso kuzimu. Wameacha upendo wa kwanza, maana walikuwa wanaona, ina maana mwanzo walikuwa wanadumu katika upendo, lakini baadaye wakauacha ule upendo. Lakini Yesu anawaambia, tazameni hapa, mlifikiri ya kwamba mpo salama, lakini macho yenu inawaonyesha, rudini kwenye upendo wa kwanza, maana njia hiyo mnayoiendea sio njia ya uzima. Na kitu kimoja ambacho ninataka nikwambie mpendwa, na ndio maana Yesu anasema jitahidini kuingia katika mlango mwembamba.
Ina maana sio rahisi kuingia katika mlango mwembamba. Na anasema kabisa wengi watatamani kuingia lakini wasiwezi. Ni mlango uliosongwa, ni mlango uliosongwa na wengi hawauoni, kwa sababu mwanzo walikuwa wanaona, lakini sasa ni vipofu, hawaoni tena. Lakini Yesu anataka kukurudisha katika lile kusudi na katika njia ile. Anawaambia kanisa la Efeso, pamoja na yote unayotenda mema, yote uliosimama, lakini kukosa upendo kutakupeleka kuzimu. Tatizo kubwa katika ufalme wa Mungu, na mara nyingi ninawaambia ufalme wa Mungu hauhitaji 99 wala hauhitaji 99.9, unahitaji 100. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? 100 haina maana kubwa zaidi ya hii ya kwamba kuishi kwako hapa duniani kusiwe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi kwako duniani kwa maisha yaliyobaki, unapoisikia Injili, ukitaka kuwa 100 kwa 100% umekamilika, ni lazima uyauze maisha yako kwa Yesu. Kuishi kwako kuwe ni Kristo. Haleluya. Ndipo kufa kwako kutakuwa faida. Ni kwa nini leo watu wengi wanapelea katika 100 wamekuwa vipofu? Ni kwa sababu wanataka kuishi kama wewe. Ninapotamani kuishi kama mimi, dokta, ninataka nionekane mimi, ndipo ambapo tunaanza kuwa na madhaifu mengi na mapungufu mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yale mazito tunatamani niyabebe kama mimi, ili watu wajue ya kwamba hata hili nimepita. Yale mazuri yanatokea kwenye maisha yangu, ninatamani nionekane mimi ya kwamba pale dokta kafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapotamani wewe usiishi, bali Kristo aishi ndani yako, liwe ni zuri unamwachia Kristo, liwe ni baya unamwachia Kristo. Watu wakikusema, ukitaka kusikia kila mtu anasema, kwa sababu unaishi wewe, utatamani kuwajibu, utatamani kulipiza kisasi, utatamani kuonekana tofauti na vile wanavyokuona. Lakini wakikusema unasema mimi, wanamsema Kristo, kwa maana mimi siishi mwenyewe, bali ni yule Kristo aliye ndani yangu. Maana vyote uvifanyavyo unavifanya kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Tatizo lililopo, na ndio maana kuna vijana wanaimbaga wimbo ya kwamba linapokuja jaribu nataka kulibeba kama wewe. Na unapotaka kulibeba kama wewe, badala ya kumtwisha Yesu Kristo, umwambie na hili nalo Yesu, siishi mimi kama mimi, ninaomba wewe ukaonekana. Kama ni aibu, basi iwe ni aibu yako na iwe sio aibu yako. Wakati mwingine ni ngumu sana kuibeba aibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie ilivyo ngumu kuibeba aibu pale unapotamani kuibeba. Yupo kijana mmoja ambaye amesoma mpaka chuo kikuu, lakini jambo hili ni jambo ambalo pia linahitaji vijana wa sasa wajielewe. Akaingia kwenye aina fulani ya mahusiano, lakini yule binti aliyekuwa naye kwenye mahusiano akamkataa. Alipomkataa kwa sababu ya ile aibu ya kuogopa kuibeba aibu ya kwamba watu watanionaje, watu watanifikiriaje, watu wataniona nini, akaamua kujivusha kutoka juu katika ghorofa na hatimaye akapoteza maisha. Ni kwa sababu gani? Anaishi yeye, hataki Kristo aishi ndani yake. Na kuna baadhi ya watu wanajitengenezea kufa kwao kwa sababu vitu vingine ni vitu ambavyo kama unaishi wewe basi ujue upo katika hatari. Lakini kama anaishi Kristo ndani yako, ina maana hauwezi kuingia kwenye mahusiano yenye maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kujiingiza kwenye namna ya dunia hii ambayo itakuletea aibu, kwa sababu siku zote Kristo atakuongoza katika njia iliyo nzuri, iliyo salama, iliyo ushindi, yenye heshima. Inapotokea shida, Yesu mwenyewe atakubeba. Haleluya! Na ndio pale Yesu anasema mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya! Na nira yangu ni laini. Tatizo lililopo kwa Wakristo wengi leo, bado hawajafa katika utu wao wa nje, na ule utu wa ndani pia haujafa. Kwa hiyo wanataka kuishi kama wewe, na mtu mwenye tabia za namna hiyo aliyeokoka utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Utamuona ongea yake, utamuona ongea yake, tembea yake, utayaona matendo yake. Na ndio maana sio ngumu kuwatambua watu hao. Biblia inasema utawatambua kwa matendo yao. Yaangalie matendo yao, yamejaa kujitukuza wao kuliko kumtukuza Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usome katika ule Ufunuo 2 mstari wa 18. Anazungumza na kwa malaika wa kanisa lililoko Tiatira, andika, haya ndiyo anenaye Mwana wa Mungu aliye na hayo macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Anasema, nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Hili ni kanisa zuri. Bwana Yesu asifiwe. Lile kanisa la Efeso ni kanisa ambalo limeacha upendo ule wa kwanza, lakini kanisa hili la Tiatira ni kanisa ambalo Yesu mwenyewe anayajua matendo yake. Kwanza ni kanisa lenye upendo, tena ni watu wenye imani na huduma na subira, na tena matendo yao ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Ina maana kama upendo sasa hivi ndio umepamba moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Bwana alipoliangalia lile kanisa bado akasema katika ule mstari wa 20 Ufunuo 2, akasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba waridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye anayejiita ya kwamba ni nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza ili wazini na kula na vitu vilivyotolewa sadaka na sanamu. Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Mstari wa 24 anasema, lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Tiatira, wote wasio na mafundisho hayo, wasiozijua fungo za shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka tena juu yenu mzigo mwingine, ila mlicho nacho. Katika mstari wa 25 anasema, kishikeni sana hata nitakapokuja. Na mstari wa 26 anasema, na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa. Kanisa hili ni kanisa lina upendo, kanisa lina imani, kanisa lenye subira, kanisa lenye huduma. Tena wamezidi sana katika matendo yale ya kwanza yamezidi, yale ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Lakini Bwana anapoangalia anaona kuna upofu, wanamridhia yule mwanamke Yezebeli. Mwanamke Yezebeli ametambulika kwenye Biblia ya kwamba ni miongoni kati ya watu ambao walitikisa Israeli yote alipoleta ile miungu ya Baali. Kwake yeye Baali ni Mungu, lakini kwako wewe Baali ni miungu. Kama vile kwake yeye anaona Baali ni Mungu na Mungu wako ni miungu. Naye alikuwa anajiita ni nabii. Mwanamke huyu alikuwa anaonekana ni mchawi. Alibadilisha imani ya Wanaisraeli wengi wakati ule, wakamfuata yeye. Lakini ndiye aliyeleta mafundisho ya urembo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Biblia, ndio mwanamke pekee anaonekana anaweka nyusi rangi, anafanya mambo ya urembo, anajiremba. Lakini mafundisho haya, pamoja na kwamba Mungu analiangalia kanisa la Tiatira, analiona lina upendo, lina imani, lina huduma, lina subira, tena matendo ya mwisho Yamekuwa yamezidi kwa kiwango yale matendo ya kwanza. Ni kanisa zuri, lakini bado anaona kuna upofu katikati ya kanisa, wanamridhia yule mwanamke anaitwa Yezebeli. Na katikati yake anaendelea kusema ya kwamba wako miongoni mwao ambao hayafuati tena mafundisho. Ina maana ndani ya kanisa moja limegawanyika. Kuna makanisa wanafuata mafundisho haya, kuna kanisa hilo hilo la Thiatira wamefuata mafundisho haya. Ina maana upofu umeingia baadhi ya watu, lakini Bwana anawaambia wale wasiojua mafumbo ya shetani. Shetani ana mafumbo. Mtu wakati mwingine anaweza kauliza, hivi inawezekanaje kutinda nyusi au kutengeneza o kuna ni connect na shetani? Hilo ni fumbo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hilo ni fumbo la shetani. Fumbo maana yake nini? Maana yake ni kwamba limebeba maana kubwa nyuma yake kuliko unavyoona wewe kwa macho. Wewe unaweza kuona kutinda nyusi, lakini nyuma ya kutinda nyusi, hiyo nyusi kutinda ni fumbo. Lakini maana yake ni nini kutinda nyusi? Bwana Yesu asifiwe. Huo urembo unaweka, unaweza ukaona unafaa, lakini hilo ni fumbo la shetani ambayo nyuma yake iko maana kubwa, ambayo kwa sababu wengi hawajui wamejiingiza katika mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ninachotamani kukuambia katika siku ya leo, mimi na wewe hatuwezi kwenda mbinguni kama hatutafunguliwa macho yetu tuweze kuona iliyo kweli ya Kristo ni ipi. Wako miongoni mwetu hapa wa Kristo, haleluya, wamerudi badala ya kusimama kama walivyoitwa, kama vile walivyompokea Yesu, sasa hivi wameanguka, wameiacha njia, wamekimbilia katika mafundisho mengine. Hawa ni vipofu na wala hawataenda, kwa maana hawezi kuiona njia ile yenye mlango mwembamba na njia iliyosongwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anahitaji mia. Mia haina maana nyingine kama nilivyokuambia. Mia maana yake ni kuyauza maisha yako na kuyakabidhi kwa Kristo. Chochote unachokifanya ni kwa ajili ya Kristo. Chochote unachopatwa ni kwa ajili ya Kristo. Iwepo matukano yote ni kwa ajili ya Kristo. Iwepo sifa yote ni kwa ajili ya Kristo. Iwepo majaribu, huzuni yote ni kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa la Mungu. Ukisoma katika Mathayo ile 15, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu akasema, mbona wanafunzi wako huihalifu mapokeo ya wazee, kwa maana hawanawi mikono walapo chakula? Yesu akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali ninyi husema, atakayemwambia baba yake na mama yake, chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu, basi asimheshimu baba yake au mama yake. Mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anazungumza katika mstari wa 8 ya kwamba watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Hata mstari wa 10 akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfano, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu najisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu najisi. Ndipo mstari wa 12 wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, Wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa? Yesu akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Waacheni hao, mstari wa 14, ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Bali hapa Bwana anazidi kutufungulia na kutueleza nini maana ya vipofu. Na wewe unaweza ukajua ya kwamba kanisa linahitaji kuwa na macho, lakini macho linalozungumza hapa ni kuijua kweli ya neno la Mungu ituongozayo kwenda katika njia ile ya uzima. Maana Mafarisayo hawa na waandishi walimwendea Yesu akisema, wanafunzi hawa wanayavunja au wanayahalifu mapokeo au mafundisho ya wazee, maana wenyewe hawanawi mikono walapo chakula. Takatifu ni jambo lililotoka kwa Mungu peke yake. Hata kama mkikaa viongozi, hata kama mkikaa maaskofu kwenye vikao vyenu, mkaona ya kwamba jambo hili ni jema tena linapendeza ndani ya kanisa, hiyo haimaanishi kwamba jambo hilo mliokaa kwa akili zenu mkaliona jema limekuwa ni takatifu. Takatifu ni kitu kimoja tu, ni ile amri, sheria na maagizo yatokayo kwa Mungu. Wenyewe walikaa, maana Biblia inazungumza, Yesu anawaambia imeandikwa, mheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali nyinyi mmekaa mkakubaliana, atakayemwambia baba yake au mama yake chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu, basi asimheshimu baba yake na mama yake. Maana yake nini? Ya kwamba chochote ambacho baba yako anatamani umsaidie, mama yako anatamani umsaidie, lakini unasema Bwana, hii pesa siwezi kukusaidia, maana tayari nimeiandaa kwa ajili ya kazi ya Mungu, maana tayari nimeiandaa kwa ajili ya kazi ya Bwana, maana tayari. Lakini baba yako na mama yako anayo shida. Unasema ninaipeleka kanisani, unasema ninaipeleka wapi? Kwa Mungu. Kwa njia hiyo walijipa uhalali kwamba chochote ambacho baba yako na mama yako akitaka umsaidie, lakini wewe umesema hichi napeleka kanisani, basi haina shaka. Lakini Bwana anasema kwa kufanya hivyo mmejitungia. Kweli ni jambo zuri kupeleka kanisani. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini haimaanishi kwamba hiyo ni amri takatifu. Amri takatifu ni moja tu, ya kwamba mheshimu baba yako na mama yako katika yote, katika mapato yako na katika heshima kama mwanadamu, katika yale ambayo yanampasa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa njia hii Yesu akaletewa ujumbe ya kwamba Mafarisayo wale wamefika hatua waliposikia maneno yake na mafundisho yake wamekasirika. Yesu akasema ya kwamba kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litakwenda kung'olewa. Waacheni, maana hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni. Ina maana kwenye mafundisho tunayaona katika makanisa mbalimbali, katika mahubiri mbalimbali, yako mapando ya shetani ambayo shetani amepanda. Yapo mafundisho mengine ni mafundisho kabisa ya shetani. Leo hebu angalia jinsi ambavyo kanisa limejigawa kwenye suala la ubatizo, na unaweza ukajua shetani amepanda nini kwenye ubatizo huu. Lakini jiulize, ni makanisa mangapi leo kupitia ubatizo tu yanapeleka watu wengi kuzimu? Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio shida ya kuwa na vipofu, na vipofu hawa wanawaongoza vipofu wengine.
Wakisema tunakwenda mbinguni, lakini mwisho wao ni katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo ni vizuri mimi na wewe tujue ya kwamba
Tunapotamani kujifunza neno la Bwana, ni lazima tujifunze kupitia maandiko yake matakatifu.
Unapojifunza kupitia maandiko yake matakatifu, na hata unapotamani kupata tafsiri, Bwana amefungua milango, anasema jifunzeni kutoka kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Wakati mwingine mafundisho yanaweza yakakuingiza katika hali fulani ya kutoamini, unashindwa umfuate nani. Maana ukienda kanisa hili nasema hivi, ukienda kanisa hili nasema hivi, ukienda Mkristo huyu anasema hivi, ukienda watumishi wanasema hivi. Kaa mwambie Bwana, wewe ndio umesema tujifunze kutoka kwako, na mimi nataka unifundishe mwenyewe kwa habari hii, nini njia ya kweli katika neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama umetamani kujifunza kwa Bwana, Bwana atakufundisha na Bwana atakuelekeza. Leo tuna mafundisho mengi na kanisa limeendelea kuwa kipofu, limeendelea kuangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wengine wametumia akili zao kwa sababu ya usomi wao, wengine wamesoma sana kwenye masuala ya theolojia, wamefika eneo wakatunga mambo yao, wakayaona haya ni sawasawa. Wengine wamefika sehemu sasa wanauza hata baadhi ya vitu ndani ya makanisa, wakati Bwana amesema nimetoa bure, pokeeni bure. Haya yote ni mafundisho ambayo si mapando ya Baba wa mbinguni, na yote yanayofuata mafundisho ambayo sio Baba wa mbinguni, hao ni watu ambao wamekwenda katika upotevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma katika ile Mathayo 23 ule mstari wa 16 na kuendelea, Biblia inasema ole wenu vipofu ninyi msemayo mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Anaongea maneno magumu zaidi. Yesu Kristo anasema wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa, ni ile dhahabu au ni ile hekalu itakasayo dhahabu? Tena mtu atakayeapa kwa dhahabu si kitu, bali ni mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake ni nini? Kama kanisa, ziko tafsiri ambazo zimetokea kwenye neno la Mungu, ambazo tafsiri hizi zimekuwa si tafsiri nzuri wala sio sahihi. Ni kwa sababu ya upofu wa neno la Mungu wa wale waliotafsiri. Maana hawa wanasema hivi, lakini neno la Mungu Yesu anawaambia sivyo hivyo. Haleluya. Mtu aweze kusema mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Ndivyo mafundisho wakati ule yalikuwa yanasema, lakini Yesu anawaambia vipofu, kati ya hekalu na dhahabu ipi iliyo kubwa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana ni hekalu ndiyo inayotakasa ile dhahabu. Unawezaje kusema ukiapa kwa hekalu si kitu, bali kwa ile dhahabu iliyo ndani ya hekalu? Ina maana hapa kulikuwa na mafundisho ya vipofu, na vipofu wanawafundisha wengine, na anapowafundisha wengine, na maana kanisa zima linapotea, na wale wote walioshika mafundisho haya nao wanapotea katika lile ziwa la moto. Lakini kuna mafundisho yalikuwa yanasema mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake, tena mtu atakayeapa kwa dhahabu Kitu, bali atakayapa kwa sadaka ile juu yake amejifunga. Sasa Yesu anawaambia ni ipi iliyo kubwa, ni ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaishi katika dunia ambayo mimi na wewe tunapaswa kuwa makini sana. Tunakuwa makini kwa sababu yako mafundisho mengi yanaweka mkazo kwa vitu fulani, lakini mkazo kwa vitu vingine imeondoa. Inatafsiri mambo fulani kwa jinsi ya vile ambavyo unajua, unapoiona dhahabu unaiona ina thamani kubwa kuliko hekalu, lakini Bwana haitafsiri dhahabu kwa njia ya kimwili, bali anajua ya kwamba dhahabu iko ndani ya hekalu. Kwa hiyo hekalu ndio inatakasa dhahabu. Unaweza ukaona ni jinsi gani hapa wanadamu wanatumia akili zao kuyatafsiri mambo, lakini hiyo ni dalili ya kwamba upo upofu mkubwa. Lakini leo Bwana ameniambia nikupe baadhi ya mambo ambayo yawezekana kwenye mafundisho yetu, yawezekana kwenye mafundisho uliolelewa, au kwa namna yote ile, yawezekana yamepunguza thamani baadhi ya vitu na ukaviona ya kwamba ni vitu vya kawaida tu, lakini ukuvichukulia uzito. Lakini ninataka nikwambie, kwa sababu kuvichukulia uzito navyo vitakupeleka katika jehanamu ya moto. Nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu wa muda mrefu anaitwa Abraham Yakubu. Ni miongoni kati ya watumishi ambao walipata neema ya kwenda kufunguliwa macho katika upofu walionao, nao wakatumwa ulimwenguni waende wakafungue macho kanisa la Bwana na wale wanaotaka kuona kanisa, ya kwamba unapokwenda mbinguni, yeye alivyofunuliwa ya kwamba viko vyumba 23 ambayo kila mwaminie atapitia. Na katika vyumba hivyo 13, yeye amesema kwa neno la Kiingereza anaita halls, kama mahall 13 ambayo yale ni kwa mtu aliyeamini. Na tiketi ya kwanza kuingia tu kwenye lile hall ili uweze kukaguliwa kama umekidhi vigezo, kwanza ni lazima uwe na wokovu. Kama hujaokoka, hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wala huhitaji kufika hapo. Wewe ni moja kwa moja ni jehanamu ya moto. Lakini hapa tunazungumza kwa watu waliookoka, wale wanaosema wako kwenye makanisa ya kilokole, tena na wengine wameita makanisa hayo, wamesema makanisa matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ndio watakaopita kwenye zile halls 23 wakikaguliwa moja baada ya nyingine, wakionekana kama wametimiza haki yote. Na baadhi ya mambo hayo pia Aston Adam Mbaya pia aliweza kuonyeshwa, lakini kila mmoja anaonyeshwa kwa jinsi yake. Anasema hall la kwanza ni utaingia, utaangaliwa habari ya wokovu wako. Je, ulimpokea Yesu na akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika kweli yote? Wakikuangalia katika hall la kwanza, ukitoka hapo utaenda hall la pili. Na hall la pili anazungumza Abraham Yakubu ya kwamba ni hall la marekebisho. Hall hili wataangalia kabla ya kuokoka ulikuwa mzinzi, kabla ya kuokoka ulikuwa mbea, kabla ya kuokoka ulikuwa unajilemba, kabla ya kuokoka ulikuwa na tabia za namna. Je, ulifanikiwa kurekebika na kuacha yote ambayo kabla ya kuokoka ulikuwa unayafanya? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hapa ndipo ambapo ninatamani mimi na wewe tujioji yale ambayo tulikuwa tunayatenda kule.
Na sasa tumekuja kwa Kristo. Je, tumeyarekebisha? Maana tutahojiwa na tutapita pale kukaguliwa. Huyu bwana kabla ya kuokoka alikuwa mbea. Huyu bwana kabla ya kuokoka alikuwa mzinzi. Huyu bwana kabla ya kuokoka alikuwa na tabia fulani. Huyu bwana kabla ya kuokoka alikuwa na tabia fulani. Je, 1, 2, 3, 4, 5 ameziacha? Wakikuta moja imebaki au mbili imebaki, unakwenda kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba wewe umejiita umeokoka, lakini huu umbea ulikuwa unatembea nao wa nini? Nenda kuzimu. Kwa hiyo katika kila chumba unachoingia kinaendelea kukukagua. Anasema chumba cha tatu utakaguliwa juu ya msamaha. Je, waliokukosea duniani uliweza kuwasamehe? Kwa maana yale mliokoseana, yawezekana ulikoseana na mtu mmoja katikati yenu. Je, uliweza kuyatengeneza? Je, una jambo fulani na mtu bado unatembea na kinyongo? Je, uliwahi kutengeneza naye ukiwa duniani? Wakikukagua wakakuta ya kwamba hujawahi kutengeneza na rafiki yako, hujawahi kutengeneza na ndugu yako, bado umeondoka duniani ukiwa bado hujatengeneza, maana hakuna msamaha. Yamkini wewe hujamsamehe au wewe hujawahi kuomba msamaha kwa mwingine, maana hii ni pande mbili, nenda kasamehe au nenda kasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ukifika pale kwenye chumba cha tatu watakukagua, wakikuta bado hautaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utapelekwa kuzimu. Lakini jambo la nne anasema utaingia baada ya kupita vyumba hivi vitatu, utaingia kwenye chumba kingine. Na ndio maana Yesu anasema jitahidini wapendwa kuingia katika mlango ulio mwembamba, maana wengi katikati yetu watataka kwenda mbinguni lakini wasiweze. Kuna vitu vingi bado hawajaamua kuviacha. Mbinguni sio kama kwenda sokoni, mbinguni sio kama kwenda dukani, mbinguni sio kama kwenda kusafiri kwenda mikoani. Mbinguni kunataka ushinde yale yote ya dunia hii. Anasema chumba cha nne ambacho utakaguliwa ni jinsi gani uliweza kujitenga na vitu viovu na watu waovu. Bwana Yesu asifiwe. Nikalikumbuka kanisa la Efeso, jinsi ambavyo linajitenga na wabaya, linajitenga na ubaya, linajitenga na manabii wabaya na wa uongo. Ninatamani jinsi gani ulivyojitenga na mambo ya dunia. Umeambiwa hichi hakifai, umeambiwa hichi hakifai, umewezaje kujitenga? Umewezaje kujitenga na makundi ya uovu, marafiki wanaoongea mambo ya ajabu yanakusababisha. Biblia inasema maongezi mabaya huharibu tabia njema. Maongezi unaoongea wewe na rafiki yako, unajua yana nafasi gani kwenye moyo wako na kwenye ufalme wa kwenda mbinguni. Atakuuliza ni kikundi, ni chumba cha kujitenga. Ulijitenga vipi na mambo haya? Ulijitenga vipi na watu hao? Utakaguliwa, na ukiweza kupita hapo utakwenda kwenye chumba kingine. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie yote niliyozungumza ndio kwanza niko kwenye chumba cha nne. Na mimi nafikiri mpaka hapa tulipofika kuna baadhi ya watu hawapo, tumeshawaacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na naamini nimebaki na wachache, wengi wameachwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia, Yesu anasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Jitahidi mpendwa. Maisha haya ya kwenda mbinguni sio maisha mepesi, lakini wale watakaofika mbinguni watafurahi na kushangilia milele. Ya kwamba mimi mwenyewe ninayehubiri nimefika kwenye eneo la nne, ninaona kama sina Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimebaki na nani hapa? Yule aliyebaki, twende chumba cha tano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Anasema chumba cha tano kilikuwa ni chumba cha utakaso, kijito cha utakaso. Uzame kuoshwa humo. Haleluya! Umetakaswa kwa damu ya Yesu Kristo, umetakaswa ule uovu, zile dhambi ulizoziacha zimekwisha kutakaswa. Kutakaswa maana yake nini? Kuondolewa katika ule utumwa, ni kwamba urudi tena. Ukimwona mtu leo ameokoka anaendelea kurudi katika dhambi zile zile, huyo bado hajatakaswa. Ukitakaswa urudi tena, wala tamaa ya dhambi haipo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni mtu aliyetakaswa, tamaa ya dhambi haipo ndani yake. Ni mtu ambaye anaichukia dhambi. Haleluya. Ninakwenda kwenye chumba cha sita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ibrahim Yakubu anasema alikwenda kwenye chumba cha sita ambacho kinahusu mambo ya kidunia na mengi yakiwa anasa na mambo ya urembo. Ukifika pale, kama ni mwanamke, utaulizwa, utahojiwa, utakaguliwa. Ulipokuwa duniani katika wokovu wako, uliweza kuacha masuala ya urembo, uliacha kujipamba, uliacha kuvaa suruali, uliacha mambo kadha wa kadha. Kama ni mwanaume, kuna watu wanapenda kutinda, wanaita sijui Timberland, sijui wanapenda kunyoa oo, sijui wanapenda kunyoa kiduku, sijui wanapenda kufanya nini. Atakuuliza na kukaguliwa, uliacha mambo ya dunia. Wanapenda mipira, wanapenda sijui nini, kubeti. Unaambiwa, je, ulijitenga na dunia au dunia bado ilikuwa inatembea na wewe, na wewe ulikuwa unaambatana na dunia? Utakaguliwa. Na ukivuka hapo, haleluya,
Amen.
utakwenda chumba cha saba. Haleluya. Natamani kumaliza vyote, lakini muda wangu nao unakuwa sio rafiki sana. Labda nimalizie chumba cha saba, nikuachie Jumapili ukaendelee kujihoji kwenye vyumba hivi saba, kama bado upo au tumekuacha mbali, upate muda wa kutengeneza. Sio rahisi kwenda mbinguni, tunatamani, na ndio maana Biblia inasema wengi watataka kwenda mbinguni lakini wasiweze. Kuna watu hawajawahi kutengeneza, wana neno na mtu ndani ya mioyo yao wananung'unika, ndani ya mioyo yao wameumizwa, lakini hawataki kutengeneza. Haleluya! Hawataki kuwaendea wengine, hawataki kusamehe wengine, hawataki. Yako mambo mengi ndugu zangu, kwenda mbinguni ninawakumbusha, sio rahisi. Imetupasa kujikana kweli kweli. Namalizia katika ile chumba cha saba, na nikipata neema Jumapili ijayo kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutamalizia vyumba vingine ili uendelee kujivikagua. Ni vizuri ukajikagua, na wakati mwingine ninatamani na mimi niviweke hivi pale nyumbani, kabla sijatoka naangalia nikoje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Najua bado na homework zangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema ni kujitoa. Watataka kukuangalia duniani, ulipokuwa duniani ulijitoa vipi? Ulijitoa vipi katika huduma ya Mungu? Ulijitoa vipi? Kuna namna ambayo ulitakiwa ujitoe katika kazi ya Mungu, ulijitoa. Kuna namna ambayo kwenye maisha ya wenzako ulitakiwa ujitoe, ulijitoa. Bwana Yesu asifiwe. Na hichi chumba watakukagua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio hichi chumba ambacho unakuta Bwana anakuletea mgonjwa, lakini badala ya kwenda kuangalia wagonjwa anasema hapana, sina muda. Ulijitoa vipi kwenda kuangalia wagonjwa? Ulijitoa vipi kwenda kuwasaidia maskini? Ulijitoa vipi kwenda kuwasaidia yatima? Ulijitoa vipi wale wasio na nguo kuwavisha, wale walio uchi kuwavisha? Ulijitoa vipi anapokuja mtu ana njaa ya kwamba sijala, lakini una maburungutu ya pesa, unamuona tapeli? Ulijitoa vipi?
Achana masuala ya utapeli. Utapeli ni dhambi yake mwenyewe, itampeleka. Wewe ulijitoa vipi alipokuja akakuomba hela? Au unajifanya umesimama au umekaa kwenye kiti cha hukumu? Yote haya tutahukumiwa, tutaangaliwa, tuliweza kufanya. Na ndio maana ninasema ya kwamba Yesu anasema jitahidini kuingia katika mlango mwembamba. Wengi watatamani kuingia lakini wasiweze. Na nataka nikuulize swali moja, angalia kanisa la leo, angalia watumishi wa leo. Ni kweli tunaliandaa kanisa kwa ajili ya kurudi kwa Kristo? Wakristo wengi wanao matumaini ya kuingia mbinguni yaliyo ya uongo. Wako watumishi wanazungumza wazi wazi kabisa ya kwamba Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mengi niliyoyaona hapa ninaona ni ya mwili zaidi kuliko roho. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka sasa hivi ninaona ya rohoni ni machache kuliko ya mwilini. Mengi Bwana anataka kuyaona umeyatenda vipi. Hakuna eneo la maombi hapa, sijaona neno la kuomba. Hakuna sehemu ya kuuliza, yaani katika vyumba vyote sijawahi kuona. Lakini vyumba maombi yatakusaidia wewe kuwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe, ya kushinda dhambi, kushinda majaribu na kuweza kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Maana maombi yanahuisha mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninachotamani nikwambie, wakati mwingine kujitoa kwa ajili ya wenzako, kujitoa kwa ajili ya jambo fulani. Na ndio maana Biblia inasema usiache kutenda mema, hata kama inauma, hata kama umeumizwa, lakini wewe timiza haki yako yote, ili usiwe na neno mbele za uso wa Bwana utakapopita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki na Mungu aendelee ya safari yetu ya kwenda mbinguni. Tujione tuko wapi, ni chumba cha ngapi bado kimekuzuia? Bwana Yesu asifiwe. Na vyumba vingapi viko mbele yako ili uweze kupita? Tufundishane njia ya kweli na mafundisho ya kweli. Tuache katika eneo ambalo hakuna tumaini la mtu kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki kwa usikivu wenu, lakini pia kwa utayari wa kulitendea kazi neno la Mungu, ili mimi na wewe tupate kibali cha kwenda mbinguni.